Ndio hivyo.
Unapenda kuonja.
Mimi kuonja, mimi naonja.
Unaweza ukasilimu na utajifunza polepole hiyo kuonja hiyo utaacha baadaye.
Kama kweli kweli kabisa, kama Uislamu itafanya niwache. Mimi kusema ukweli Bwana Ramadhan, mimi mpaka nimewekelewa mikono na pasta. Mama ameniambia wewe bwana, wewe pasta kuja. Mama amepoteza pesa, naombewa piga magoti.
Kitabu ambacho hakina shaka, shasikia, ni uongofu kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ni ukiuliza ya kwamba ni powerful. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba ni powerful.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Mkienda sokoni mtapitwa na pointi. Na unaingia Google. Haya.
Nilikuwa naomba kipaza sauti.
Ni sawa, nakupa maiki.
Swali mingi.
Naomba arudie tena sababu nikikuuliza swali katika maandiko alafu niambie hukusikia itakuwa 2 3. Naomba arudie tena.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wenyenyekevu wa dunia.
Tulia kidogo. Mtafuteni Bwana enyi mlio wanyenyekevu. Ati mlio nini?
Wanyenyekevu.
Na Ibrahimu katika Qur'ani aliambiwa afanye nini?
Akuwa mnyenyekevu.
Tuendelee.
Nyinyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Kwa hivyo ukitaka kufichwa siku ya hasira ya Bwana, uwe katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, ni lazima ufanye nini? Utafute haki na utafute unyenyekevu. Si ni kweli madamu? Ehe. Ule unyenyekevu ndio sisi tunasema kwa lugha nyingine ambayo imefunuliwa kwenye Qurani, Uislamu, al-Islam. Ule unyenyekevu. Unanipata vizuri?
Jamani, karatasi yangu imejaa na maswali mingi.
Mpatie maiki kidogo madamu aulize swali.
Karatasi ya madam.
Nauliza, unatuambia kuwa Muislamu ni kuwa mwenyenyekevu, si ndio? Oh, sawa.
Tumesoma kitabu tumesikia. Na mimi niko na swali.
Ukisikia Muslim, Muslim ni mnyenyekevu kwa lugha ya Kiswahili. Ukisikia Islam ni unyenyekevu. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni wanyenyekevu, na nyinyi kama ni wana wa Ibrahimu, Ibrahimu alihusia wanawe unyenyekevu na alikuwa yeye ni mnyenyekevu. Je, Yesu alikuwa ni mnyenyekevu? Hilo swali ni swali ambalo nataka maandiko yenyewe yatajibu, alafu nikupe maiki uulize swali lako.
Jamani, nipatie pia fursa.
Nisomee, nifungulie Matthew 11:29.
Usiongee sana pia, nilikuwa na maswali mingi kabla ufungue.
Sasa kabla afungue na wewe sasa shika.
Nilikuwa na maswali mingi sana. Ningepatia fursa pia. Ningeshukuru sana. Kwa sababu hata karatasi yangu imejaa hapa.
Kirema.
Sawa. Tunaanziana hapa kwa swali ya kwanza. Umeongea mambo ya mtume.
11:29.
Ngoja maliza tu ndio.
Sawa.
Umeongea mambo ya mtume na ukasema kwamba Yesu ni Isa. If I'm not wrong, kidogo tu kwa Biblia. Ano, kwa Quran. Lakini pia kwa Biblia Muhammad kidogo haonekani kabisa. Ningependa kwanza nipatiwe chapter ambayo mambo yanatajwa kidogo. Chapter ama verse. Kuomba tu. Alafu kitu ya pili. Ni maswali, kuna maswali mingi sana yako hapa. Bwana Ramadhan, eh? Mambo ya kunyenyekea umeongea na kunyenyekea ni kitu mzuri sana. Ukasema kwamba Ibrahimu ndiye Ibrahim, father of all nations, the 12 tribes of Israel, ndiye apate kijana yake Ishmael na Isaac, alikuwa mnyenyekevu. Lakini kidogo tukirudi pale tena kwa Adam, hakuwa mnyenyekevu.
Adam alikuwa mnyenyekevu.
Yes. Nimekata.
Kwa nini?
Nikwambia ni kwa nini? Aliambiwa na Mungu hapana kula ile matunda ambayo itoshi kuliwa. Wakati alitolewa mbavu zake akatengenezwa Eve, Akaenda akapatia yule mwanamke mabibi yake ile matunda ambayo ilikuwa katikati ya shamba kidogo tu, malize masuala yangu.
Aliyempa
Akampatia ile matunda yeye mwenyewe. Wakati alikula hiyo matunda ndio kuliharibika. Lakini inasemekana nyoka ndio ileta hiyo kitu. Lakini pia kama alikuwa mnyenyekevu kusema ukweli, angesikiza ile maneno ya nini, angesikiza command, unyenyekevu ya Mungu.
mpe huyo kwanza. Hebu tuambie nani aliyempatia mwingine tunda kulingana na Biblia?
Ni ule alipea mwingine tunda ni mwanamke kulingana na Biblia.
Mwanamke akapea Adam, akamwambia akule pia, sababu alikuwa amepewa nini? Alidanganywa na nyoka akule ile tunda lenye lilikuwa limeambiwa na Mwenyezi Mungu lisi.
Sasa jameni, kwa dini ya Kiislamu unyenyekevu ilitokea wapi? Kama Mungu mwenyewe anasema tukue wanyenyekevu, umepatiwa instructions, don't do this, then you go and you do, ambaye sasa tunalipianga. Tukifanya kazi ngumu yote, tukisweat hivi ni kwa sababu hatukusikiza mambo ya Mungu.
Hivi maneno ya Adam. Ni maneno ya Mungu ama Adam.
Nyinyi mna balaa sana. Mnasema subiri kwanza.
Zangu imejaa.
Unajua unaposema
Jibu bwana.
wewe afande, sikiliza. Unaposema kwamba tunalipia dhambi ya Nabii Adam, sio kweli. Kwanza nyinyi mnasema alikula epo. Kama epo ndo tunalipia mpaka leo, nangekula watermelon ningekuaje? Au pilipili.
Na hapo tunakula kila wakati. Unasema anepo wade.
Keeps the doctor away.
Keeps the doctor away. Sasa sisi kulingana na Qur'ani, acha niwasomee katika sura ya 7, Adam alipomkosea Mola wake alitubia, na hakuna mtu perfect. Ndio maana Mwenyezi Mungu alituumba tukiwa imperfect, kwa sababu yeye ndiye peke yake perfect. Na pia Mwenyezi Mungu ana sifa ya kusamehe. Mwanadamu asipofanya dhambi, Mwenyezi Mungu atasamehe nini? Kwa hivyo ndo pale binadamu alianguka, Mwenyezi Mungu naye akafanya nini? Akamsamehe. Wacha tusikie Qur'ani kwanza inasemaje. Hata Biblia yenyewe inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1:8 inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na hiyo kweli haimo mwetu.
John 1 verse 8.
Lakini tukitubia, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Ndivyo Biblia inavyosema katika hiyo Yohana wa kwanza 1:8. Sasa
Atasoma saa hii hapa.
eti tunalipia.
John chapter
Hakuna kulipia hapa.
Kwani deni la Mchina?
Imamu anauliza kwani deni ya Mchina hii? Eti tunalipia mpaka watoto wetu wakuja kulipa deni. Hakuna kitu kama hicho. Sasa sikiza kwenye Quran kwanza sura ya 7 tusikie historia ya Adam kidogo kwa ufupi, nitaisoma tena haraka kidogo. Inaanza 12, uadui ulipoanzia wa Adam na Ibilisi. Inasema bismillahirrahmanirrahim. Nitaenda haraka haraka kidogo, kwa hivyo mnisikilize kwa makini. Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Huyo ni Ibilisi, malaika na pamoja na yule Ibilisi huko mbinguni peponi, waliambiwa nini? Wamsujudie Adam, kwa sababu Adam alikuwa amefundishwa na Mwenyezi Mungu elimu kubwa sana. Huko ukianza mwanzo huko utaona hapa mbele kidogo, lakini naenda kwenye pointi. Majibu ya Ibilisi ilikuwa hivi. Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo. Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufali kufanya kiburi humo. Haya, toka, hakika wewe u miongoni mwa wadhalilifu. Amefukuzwa peponi huyo. Akasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe. Ibilisi aliomba asife mpaka ile siku watakapofufuliwa viumbe. Mwenyezi Mungu akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo. Kwa hivyo naye itafika wakati pia yeye atakufa huyo Ibilisi. Maana ambaye hafi peke yake ni Mwenyezi Mungu. Lakini malaika, Ibilisi, ng'ombe, nini, sisi, sisimizi, majini, wote watakufa. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao. Sikia, eh?
Bwana Njogu, Ibilisi anasema nitawakalia wapi? Kwa mbele yao, sawa eh? Haya, mbele si ni huku, mbele yangu si ni hivi. Haya, ngoja tuone. Kwa mbele yao na nyuma yao, unaona eh? Hebu chora mstari mmoja ukienda hivi, mbele yao na nyuma yao na kuumeni, yani kuliani na kushotoni kwao. Hiyo ni alama ya nini
Cross, cross, cross.
kwa Kiswahili?
Msalaba.
Okay, sawa. Sasa huyu ni Ibilisi anasema hivyo. Anasema hivi, wengi katika wao hutawakuta, hutawaona ni wenye kushukuru. Akasema Mwenyezi Mungu, toka humo hali ya kuwa ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa. Atakayekufuata miongoni mwao, atakayekufuata miongoni mwao, hao wanadamu na majini wenzako na nini, Mwenyezi Mungu anasema nitamtia motoni, niijaze jahannam kwa nyinyi nyote. Unasikia? Kisha Mwenyezi Mungu akasema, sasa anaongea na Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Adam, na wewe Adam, kaa peponi pamoja na mkeo na kuleni mnapopenda katika lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Basi shetani na yule Ibilisi akawatia wasiwasi ili kuwadhihirishia aibu zao walizofichiwa. Akasema, Mola wenu hakukatazeni mti huu ila kwa sababu hii, msije kuwa malaika au kuwa miongoni mwa wakao milele wasife. Nasikia vile anakuja kwanza kuwachanganya akili Anawatia wasiwasi. Naye akawaapia kuambia, kwa yakini mimi ni mmoja wa watoao shauri njema kwenu. Ambia mimi my advice iko tik, iko sawa, nisikilizeni. Basi akawateka wote wawili. Nasikia nyinyi mnamsingizia mwanamke, maana katika huko kwenu huko mnawaonea sana wanawake, kinyume na vile mnavyosingizia Kikristo.
Pande ya
Tuweke mambo wazi. Watu wengi ambao ni Wakristo wanasema Uislamu unanyanyasa wanawake, Uislamu, lakini huku nyinyi kila kitu kibaya mwanamke.
Kama
Kwa mfano hapa analaumiwa mwanamke kwa Biblia, mwanamke ndio alienda kuleta matunda kwa Adam. Adam alipoulizwa umekula tunda, akasema huyu mwanamke ulioniletea. Anaanza kulaumu mwanamke. Hata katika
hiyo nyinyi mnasema aje kwa hiyo?
wote wawili wamedanganywa hapa na Ibilisi.
Si hata sisi tunasema wote wawili because
Lakini alianzia, mnasema alianza Ibilisi na Hawa huko, walikuwa huko.
nyinyi yenu nani alianza?
Ibilisi ndio ameanza, amewakuta wote wawili.
Sisi unajua sasa ndio hiyo hapo ndio shida iko.
Jamani,
Alafu usubiri, mtoto akiwa mjinga huwa anaambiwa baba anasema ni wa mama. Eh? Lakini mtoto akiwa ni mwerevu,
Haiko kwa Biblia.
ni wa baba.
Tukisema hiyo haiko kwa Biblia.
hiyo ni ile wanavyosema, tunaongea mambo Africanism.
Nasema ndio sasa tukiongea Africanism sasa hiyo si haiko kwa Biblia.
Sawa, ya Biblia. Sasa tuendelee. Na hata ndo juzi tulikuwa tunazungumza, kuna rafiki yangu mmoja alinitumia ujumbe, anasema tulipokuwa tunasema udhalilishaji wa wanawake kama vile kutumia wanawake kama chombo cha matangazo, unataka kuuza lotion, unamvua mwanamke nguo, anaonekana uchi, eti ndo uza mafuta ama sabuni, mwanamke anaoneshana kwa bafu, anaoga, mapaja nini, uchi wake. Maana uchi wa mwanamke kuanzia mwili wote ni uchi. Sasa wewe unaonyesha mwanamke sehemu ambazo hazifai. Na mwingine akaniambia na wale wana mitindo eti unaitwa sijui Miss Kenya, Miss Tourism, sijui nini, wana mitindo Wanavuliwa nguo, wanaanza kupita mbele ya watu, catwalking. Hao watu wanakuwa dini gani wengi? Usiweke dini
Haiko tusiweke kwa sababu haiko kwa Biblia. Haiko kwa Biblia.
hiyo ni individual.
Mimi najua ni dini gani.
Uislamu
Ngoja, Njogu unasemaje?
Mimi najua ako dini gani. Wako ni Wakristo.
sawa, kabla tu
Unajua hata mkatae mkubali, inajulikana na tunaona. Na mkitaka turudi kwenye magazeti
Unajua tusiseme vitu contemporary issues zenye ziko nini, because mkianza kusema hivyo sisi pia tunasema Al-Shabaab ni watu gani?
Jamani,
Sasa ngoja tumalizie andiko kwanza.
Bwana Ramadhan, tupatiwe kipaza sauti pia. Mimi niko na maneno hapa. Kwanza kwa ile verse ulisoma ya kwanza hapo
Ngoja kidogo.
Ya John.
hapo hapo.
Sasa ngoja kidogo tumalizie.
Jamani. So,
Sasa tuko ni maneno ya Ibilisi ndo tunasikiliza vile alikuwa anamwambia Adam. So sasa hapa tumefika, sikiliza.
Swali ya kwanza.
Tumefika tunaenda 21. Naye akawapia, hiyo tumesoma. 22 inasema basi akawateka wote wawili kwa khadhaa yake, na walipouonja mti ule aibu zao zikawadhihirikia, na wakaingia kujibandika majani ya miti ya huko peponi. Na Mola wao akawaita akawaambia, je, sikukatazeni mti huu na kukwambieni ya kwamba shetani ni adui yenu aliye dhahiri? Unasikia Mwenyezi Mungu anamkumbusha Adam, si nilikukatazeni mti huu? Sasa ona, huyu aliyewashawishi kula mti huu ni adui yenu ambaye ni Ibilisi. Sasa ona aibu, amewadhihirishia aibu zenu. Wakasema, Mola wetu tumedhulumu. Wakasema yeye na mkewe, Adam na mkewe, wakasema Mola wetu, wanaomba hapa. Lakini hiyo yenu huko ambaye Mungu hapeani second chance kwa Adam, hiyo nayo ni hatari sana. Adam, umekula tunda hii, kwenda kabisa huko na wewe na watoto wako, dhambi mnabeba dhambi. Hakuna kitu kama hicho.
Second chance alipewa.
Si alitoka shamba.
Nani?
Si alitoka kwa shamba.
Adam.
Eh?
Si walifukuzwa.
Adam si alifukuzwa?
Consequences, but second chance kama ingekuwa nini wangewawa, hawakuwawa.
Si waliuawa kwa nini?
Wewe
Waliuawa.
Eh?
ngoja tuje hapo sasa. Sikiliza haya,
Waliwawa aje?
Noa.
sikilizeni sasa.
Tia Noa. Na maji.
Sikilizeni,
Hizo ni consequences bana.
subiri bwana Wycliffe. Wakasema, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, na kama hutusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa. Akasema Mwenyezi Mungu, shukeni katika ardhi, nyinyi kwa nyinyi ni maadui, na makao yenu yatakuwa katika ardhi, na starehe yenu pia mpaka muda ni utakao mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu, mtaishi humo na mtafia humo na mtatolewa humo, mtafufuliwa kwenda akhera kulipwa. Na akasema, anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za mapambo na nguo za utawa, yaani kumcha kucha Mungu ndizo bora. Hayo ni katika ishara za neema za Mwenyezi Mungu ili wapate kukumbuka. Unasikia eh? Kwa hivyo hapa tunaona wamefanya nini? Wameomba. Ukisoma katika sura ya pili, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam maneno ya kutubia na Mwenyezi Mungu akamsamehe Adam. So hii yenu kwamba mtoto anabeba dhambi ya babu yake ya baba yake, hiyo haiko kwenye maandiko.
jamani,
Hebu shika maiki kidogo.
umetufunza vitu mingi sana.
Na maswali uko nayo mingi.
Na niko na maswali pia mingi, mimi niko na maswali mingi sana. Na unajua kwa kimombo wanasema communication, eh? Communication has to be interactive. You listen, you ask questions, I reply. So mimi niko na maswali. Kuna kitabu tusomea ya Johana
John.
ama John, yani sawa. Sura ya kwanza verse number 8. So ulisema tusome hiyo. Nitasoma tena tu kidogo. He himself was not the light. He came only as a witness to the light. The truth, the true light that gives a light to every man was coming.
Hiyo nasoma John Gospel. Nasoma Yohana wa kwanza, the Epistles.
Hosea. Oh, nini?
Yohana.
Johana ni hii John.
Oh, John ingine. John hii.
Confirm.
Sasa kuna ingine.
Sio Gospel, First John.
Sio gospel. First John.
Okay, kwa sababu kuna maswali mengi sana. Kwa sababu kuambia kitu ya kwanza, hatukusoma chapter yote, usitupatie ile verse kidogo tu ina kufavor, ungesoma tu mwanzo, kutoka mwanzo tu tuone.
Some Genesis mpaka Revelation.
Hiyo hiyo John, bwana umefungua John chapter 1 verse 8.
Na tunaenda hapo.
Acha nitafute, endelee kuuliza
Si ndio hiyo iko hapo?
Fungua chapter 1 verse 8.
uliza swali.
Pale kidogo umesema kwamba sisi tunadhalalisha wanawake wetu kama Waislamu, kama
After Ramadhan after
unasema sisi hatuna ile heshima na wanawake.
Huko mwisho mwisho, leta nifungulie.
nimefika Romans.
Lakini kusema ukweli, dini yenu ndio mko na discrimination sana Kwa wanawake. Nikwambia ni kwa nini?
Hapo kabla ya Revelation nyuma kidogo.
Huyu ni imam. Ni kweli. Pale kwa msikiti anafanya kazi na muadhini. Ni kweli. Lakini kusema ukweli, hakuna imamu ambaye ni mwanamke. Kitu ingine ya pili, msikiti ya wanaume na wanawake ni tofauti. Ni kweli ama nadanganya?
Msikiti ni mmoja lakini sehemu yao imegawanywa.
Sehemu ni tofauti kwa sababu mnadhalalisha wao.
Kivipi?
Nitakuelezea tena, nakuelezea, nauliza maswali.
Naeleza.
So tukienda pale mambo ya wanawake, jini nyinyi ndio mnadhalalisha wanawake kusema ukweli, kwa sababu pia wangetosha ukuwa pia imamu kama huyu watufunze dini.
Aje. Aje.
Hey, wampatie nafasi kabisa, mtaki wao. Hata kwa msikiti wako na nafasi yao huko ya wanawake.
Kwa hivyo wanataka tuchanganyikane.
Sisema mchanganyikane, lakini pia ningeomba pia wakuwe imamu pia. Ni dada zetu, ni mama zetu, ni kila ni watoto wetu. Haya,
Hebu acha nikuulize swali, lete kidogo.
kidogo tu. Haya.
Hivi unajua kwamba katika swala ama imamu anaposalisha anarukuu na kusujudu, yani kuweka uso chini kama Yesu. Unajua hivyo?
Oh, nilikuwa naangalia verse kidogo hapa, siyasikia tu, rudia.
Nasema tunapofika ni kuswali, kuna vitendo ambavyo huambatana na maneno. Yaani swala kuna kurukuu, kurukuu ni kufanya hivi na kusujudu ni kuenda chini, unaweka paji la uso wapi?
Chini.
Mwanamke mjamzito ambaye anasikia kichefuchefu na balaa za ujauzito akiwa ni imamu, anaweza kuongoza watu wakasujudu namna hiyo?
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini unataka kumdhalilisha mwanamke asujudu, aongoze wanaume, akae mbele ya wanaume wenzake, wanaume, yeye ni mwanamke yuko mbele, alafu wanaume wakae nyuma muangalie mpaka shepu?
Okay, kusema ukweli, mwanamke anakuanga pregnant for only 9 months throughout the years, kila wakati akuangi mjamzito.
Na ni wakati gani?
Anaweza teremuka afanye kila kitu. Wakati ako mjamzito peke yake tutakubali hiyo. Ama wakati wa hedhi tunakubali.
Tunamfuta.
Ah, haitakubalika, hawezi teremuka hivyo.
Na wakati wa hedhi,
Iko kwa Bible pia nitakutolea.
mwanamke akiwa na hedhi anatakiwa kuja kuongoza msikitini?
Hapana.
Mwanamke mwenye hedhi katika Biblia ni msafi, ni mchafu?
Ni mchafu.
Anatakiwa kugusagusa vitu?
Hata wakisema akubali kuingia kwa kisima.
Na unataka awe imamu?
Sawa, lakini unajua pia kidogo tu, unajua Ramadhan. Jaribu nipatie kipatie kwa sauti.
Sasa
Muulize swali. Muulize swali.
hata madamu ameshangaa, eh?
Muulize swali. Kusema ukweli, hiyo mambo ya hedhi inakuanga mara moja kwa mwezi, na ile mama wamezeka kidogo wa makamwa ama wa umri hawana hedhi, so wanakubalika tu wafanya kazi.
Swali ni hivi, unajua hapa tumeingia, ilikuwa ni toa andiko la mwisho kule kwa Adam, kusamehewa kwa Adam, lakini imekuja mambo ya wanawake kuongoza kwa imamu, tutakuja hapo. So aya ya mwisho ambayo nilikuwa nataka nitoe kwa ajili ya manufaa pia mtazamaji ni katika sura ya pili, sema hivi: kisha Adam akapokea maneno ya maombi.
Nipatie tu.
Qur'ani sura ya pili.
Oh, sawa. Kuna fulani.
Hutaki kuandika Qur'ani, nitakutafutia.
Sina Korani.
Kwa hivyo inasema, na kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba na kwa wenye kutubia, na mwingi wa kurehemu kwa wanaostahiki kurehemewa. Ama Ibilisi hakutubia, kwa hiyo hakustahiki kurehemewa. Kwa hivyo Ibilisi hajaomba msamaha, lakini Adam aliomba msamaha na akasamehewa. Sasa nikuulize swali wewe, kabla tujaingia mambo ya wanawake kuwa maimamu, na vile unajua nyinyi kwenu mko na mabishop wanawake.
Sema ukweli ni
Sasa swali ni je, Yesu alipokuja wanafunzi wakawa hawataki watoto waende kwa Yesu. Yesu aliwaambia nini? Acheni watoto
wakuje kwangu.
kwa kuwa ufalme
Mbinguni ni wa
Ni kweli.
Maliza
Kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wa milele, ni wao ya watoto, the children.
ni wao.
He was referring to the children. Eh?
Na kila anayetaka, sikiliza.
Let them come to me, the little ones, eh? For the kingdom belongs to them.
Kingdom ya Mwenyezi Mungu ni ya wenye dhambi.
Hapana.
Kwa hivyo watoto hawana nini?
Watu hawana dhambi.
Alafu nyinyi saa ngapi inafika ndo wabebe dhambi ya Adam?
Kusema ukweli, uliongea mambo ya Korani ukasema ni dini ya kunyenyekea na kuomba Mungu makosa, unatubu dhambi zako.
Mtoto mdogo kama huyu ambaye ni wa madamu ana dhambi?
Hana dhambi.
Na hii mambo ya kusema mnabebeshwa dhambi ya Adamu, wao walisema tunalipia. Ni dhambi gani unalipia wakati mtoto hana dhambi?
Kidogo pole ni kujibu. Talking of Adam, unajua ilikuwa ni ile human, ile watu ya kwanza, ile aliumbwa na Mungu, watu wa kwanza. Na yao walikuwa wana to represent in English. So wakati makosa ilifanyika ambao makosa tunabeba kwa sababu yeye ndio kama baba yetu, kama babu yetu. We have carried the sins.
Swali langu hujajibu. Swali langu hujajibu. Mtoto mdogo kama huyu anayepita pita hapa ana dhambi ya Adam?
Hana ako na dhambi Adam.
Kwa hivyo kwa mfano sahii Mungu akimhitaji sahii na dhambi na hajatubia sababu haijui, anaenda wapi?
Ahera.
Sio ahera. Jahannam ama paradise.
Jehanamu.
Hell.
Wewe unaamini hivyo?
Yes, Jehanamu.
Kwa hivyo watoto wote wanaokufa wadogo wanaenda wapi?
Naona dhambi. Wataenda
Sasa ni mjibu. Ngoja nimjibu vizuri. Unajua unaharakisha kwa maswali.
Sawa. Pole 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 pole.
Ngoja nikujibu. Nipatie fursa kidogo tu niweze kidogo kuelezea hata mpenzi mtazamaji tuelewane hapa kidogo.
Fursa unayo.
Hiyo makosa ilifanyika. Kusema kweli watoto hawana makosa. Ndio maana Yesu anawaambia kujeni kwangu nyinyi watoto wadogo, kwa sababu uzima no, kingdom ni yenu.
Ufalme.
Kama yenyu.
Na yeyote anayetaka ufalme huo ajifananishe na nani?
Mtoto mdogo.
na mtoto mdogo kama hawa.
Haya, sikumalizia. Unajua unaniharakisha. Usitake advantage hapo mpaka unipatie nafasi kidogo tu nikuulize hiyo swali. Hata mpenzi mtazamaji aone. Kwa sababu sasa kusema ukweli,
Acha ulize. Uliza Kirema.
ile watoto kusema ukweli ni some generations,
Tume inherit sin.
descendants, descendants.
Tuna inherit.
Tumeriti sisi wote dhambi. Hakuna mtu ana dhambi kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ana dhambi.
Tuzaliwa kwa dhambi.
So vile iko sisi ni kuomba msamaha. Mtoto ana makosa yote kabisa, hata Mungu anajua.
Kwa hivyo hana dhambi.
Hana dhambi.
Alete.
Yes.
Bana, mtu akisema mtoto ana dhambi ya Adam, alafu nyinyi ndio waimbaji, hakuna dhambi ndogo mbele za Bwana, dhambi zote ni sawa mbele za Bwana, si ndio hivyo mnasema? Kwa hivyo mtoto kama ana dhambi na dhambi hakuna ndogo, zote mauaji, alafu wewe ni afande. Mtu kwa mfano amevuta bangi ama amemkamata na bangi na akatoroka, na ukamjua huyu ni babake fulani, utamtafuta yeye ama utaenda nyumbani ukamate mwanawe umlete kwa seli?
Yeye anatafuta yeye mwenyewe.
Kwa hivyo huwezi kumbandika dhambi mtu ambaye hahusiki.
Ni kweli.
Lakini wewe unataka Mwenyezi Mungu anibandike dhambi ya Adam ambaye sikumuona.
Ambao nimekuelezea hapa kidogo, tuko kwa maandiko, unajua kuna tofauti ya tradition, ya kuna tofauti kidogo ya Biblia na ile unanipatia example ya kawaida society. Kuna tofauti hata kwa Quran ukifungua kuna tofauti kidogo.
Haya, mimi nataka tumalize hivi. Huyu ashaona ukweli. Silimu bwana.
Asilimu.
Njoo nikusilimishe.
Nina swali, na swali, na swali.
Njoo hapa, njoo kae hapa uniulize na usilimu baadaye.
Na swali kwanza, na swali, na swali, na swali, na swali. Mimi kweli nishaona ukweli na mwangaza na dini ya haki ni gani. Lakini na swali moja kabla sijasilimu. Kiislamu, kwa sababu Kikristu kama sisi ni Wakatoliki kuzaliwa, wanakubalisha sigara, wanakubalisha vileo. Kiislamu inakubalisha na kwa Korani inafunza hivyo.
Haya, acha tuulize Qur'ani sura ya 5 aya 90. Je, Uislamu naruhusu kulewa na mambo mengine kama hayo?
Na vivo.
Break dakika moja tu.
Haya, sawa sawa.
Ngoja tu nifikie.
Haya, naomba ujisomee mwenyewe.
Wapi umeniambia?
5:90.
5. Si, ni guide kidogo.
Hapa hivi, enyi.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na
Kuabudiwa.
kuabudiwa iko na brackets na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia na mishale ya kupiga rami kwa bracket tena na kuwa vinginevyo bracket ingine, yote haya ni uchafu ni kwa bracket
Asikuwa. Ndio. Tazamia. Kupiga ramli. Vinginevyo. Ni uchafu. Ni katika kazi.
katika kazi ya sheitani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Wacha kwanza tupause kidogo, alafu nikuulize swali.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة.
Okay. Baada ya mapumziko hayo ya mwisho mwisho madogo sana, kuna swali nimekuuliza.
Ndio.
Wewe umeona haki na ukasema kweli nimeona haki, na ukaingia mambo ya swali la ulevi. Tukasoma katika Qur'ani kwamba hakika ulevi, bila shaka ulevi na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kamari na nini nyingine, na kuenda kwa kupiga ramli, mambo ya kwenda kwa waganga, uchawi, ushirikina. Yote tunaambiwa ni kazi ya shetani, tujiepushe na vitu kama hivyo ili tuweze kufanikiwa. Sasa wewe ulikuwa unafikiria Uislamu unafundisha watu walewe, ama wewe unapenda kunywa lakini unashindwa, nikisilimu nitaachaje ulevi?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Unapenda kuonja.
Mimi kuonja, mimi naonja.
Unaweza ukasilimu na utajifunza polepole hiyo kuonja hiyo utaacha baadaye.
Kama kweli kweli kabisa, kama Kiislamu itafanya niwache. Mimi kusema ukweli Bwana Ramadhan, mimi mpaka nimewekelewa mikono na pasta. Mama ameniambia wewe bwana, wewe pasta kuja. Mama amepoteza pesa, naombewa, piga magoti. Wacha sijui utawacha ulevi. Ai, lakini mbona uelewi shida yangu kwanza?
Nikuulize swali.
Niulize.
Wewe ulevi unaupenda?
Swali yako ni iko very, uliza swali kiundani mzuri.
Kwa vile unavyojua wewe, ulevi unamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Kulingana sasa ukiniuliza Mwenyezi Mungu kulingana na nani? Na Biblia. Kuna mahali mingi watu wametumia vileo. Nda quote haraka haraka. Nda quote moja nani Noah. Nda quote Jesus. Nda quote nani mwingine? Kuna wale sasa
Hata Paulo anasema usinywe maji tu.
usinywe maji tu. Na wengine pia wazungu pia wanasema for digestion.
Wewe kwa mtazamo wako, nini manufaa ya pombe ama ulevi, bangi, nini?
Manufaa ya pombe. Hana manufaa, ni starehe tu ya dunia tu. Haina manufaa.
Na ndio maana pale ukaambiwa aipendee nafsi yake katika ulimwengu huu, akaifurahisha na mambo kama hayo, bangi, ulevi, nini, ataipoteza. Lakini aichukiaye nafsi yake, matamanio ya nafsi, ataisalimisha mpaka uzima wa milele.
Bingu wa milele bia.
Huko.
Sasa wewe utaichukia nafsi ama utaipenda nafsi uipatie virutubisho inayopenda mambo machafu machafu?
Naipenda nafsi, naipatia mambo mazuri,
Kwa hivyo ukiipatia mambo mazuri duniani na huko mwisho nayo utafanya nini?
utaangamia. Lakini Bwana Ramadhani, hii kileo ama pombe iko pale haujaiguza. Wewe ndio binadamu, wewe ndio umeamua kuitia mdomoni. Ukweli ukitia mdomoni
Na hiyo pombe inanyesha kama mvua ama inatengenezwa na mtu?
inatengenezwa na mtu.
Kwa hivyo kuna mtu anayekosea kuitengeneza.
Labda anakosea nikijibu, nikiuliza swali hii ili nauliza, hii pombe ukiweka kwa mdomo wako, matendo utayofanya ndio utahukumiwa ama utahukumiwa kwa sababu ya kunywa?
Unahukumiwa kwa sababu ya kuinywa na pia yale utakayofuatisha baada yake, kwa sababu pombe ama ulevi ndio mama wa maovu yote. Hata ukienda kwa bar, hata ile barmaid kama vile mnavyosema ama watu kama wanavyosema, kama ana sura mbaya mbaya, ukianza kupiga chupa ya kwanza ya pili anaanza kuwa mrembo.
Kweli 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 kweli. Bwana unapata mpaka unapata ala, ulikosea.
Baadaye unaanza kusema oh, yote ilikuwa ni nini?
Ni pombe, ni
Kwa hivyo pombe inakutia wapi?
mashakani,
Na ili usiingie mashakani, uachane na nini?
pombe.
Silimu rafiki yangu, usiogope mtu yoyote. Uko tayari?
Nipe muda, nipe muda, nipe muda. Lakini kusilimu niko hapo, ndasilimu
Sema inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.
inshallah.
Bwana Kiremi, maneno ya mwisho mwisho kabisa.
Niko na maswali kidogo. Ameongea mambo ya vileo ambayo pia mimi si naona ni makosa sana. Si kitu mzuri. Lakini kusema ukweli, pale nyumbani tuko na mmea inaitwa miraa. Kila mtu anakulanga. Hiyo ni mazao ya mashamba yetu. Iko na makosa pia kama pombe, kuuliza tu.
Sasa miraa, wewe unakula miraa?
Sana.
Ukila miraa inakuwaje?
Nanipeleka tu na kulanga, sikufichi.
Akili inakuwa sawa au inakuwa imevurugika?
Iwezi furugika kusema ukweli, miraa. Hiyo ni mazao ya mashamba.
Na mtu kwa nini mtu akila miraa anaanza kujengesha nyumba, inapangwa, inapata wapangaji, mara anakasirika, anaibomoa, eh?
Jamani, huja kula miraa mwenyewe upate testimony ama ushahidi. Sasa sisi tunakulanga, hatufanyangi hivyo kusema ukweli.
Swali. Miraa nasikia ukila unapata handas.
Andas ni kweli.
Handas ni nini kwa Kiswahili?
Andas ni kukaa tu, yani unaona tu mambo iko mzuri. Umeona leo umeoa binti wa kizungu na huko. Lakini asubuhi kwa ile blanketi yako tu.
Mama amefurahi. Unaona sasa? Sasa ndio mambo haya illusions.
Illusion, hallucination.
Yaani akili hallucinations. Yaani akili yako inakuwa unaona mambo ambayo hayapo. Sasa hiyo ndio Uislamu unakataza. Na Mwenyezi Mungu katika Biblia ama Yesu katika Biblia anaposema mpende Bwana, karibia kidogo hapa. Unaambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako,
Nguvu zako zote na mali.
kwa akili. Kwa akili, ngoja nimtolee hilo andiko.
Kabla leo sababu tunatamasha kidogo tu.
Na,
Tunatamasha kidogo tu. Sasa kuna kitu kingine umetaja hapa, umesema pombe imetengenezwa na binadamu. Lakini unajua kwa Kikristo kila kitu it's guided by the wisdom of God and through the hands of God. Pombe mingi ni kutoka Scotland, na mingi kabla mtu ajue kutengeneza, upate busara kutengeneza, ni Mungu tu alisaidika hata kutengenezwa. Kabla niingie swali yangu ya mwisho ambayo ni kubwa sana, sio utajibu aje.
Kuvuta bangi, aliyediscover bangi inalewesha ama inapandisha, si ni binadamu?
Ni kweli binadamu, ni kweli mimea ya mashamba ni Mungu.
Nani alimwezesha? Nani alimwezesha? Kwa hivyo yeye ni ujanja kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na wanaenda unamkamata, sawa?
Sheria ile imewekwa
Ya na nani?
na binadamu tu, nchi
Lakini maarifa aliyotumia ni ya nani?
ni ya Mungu.
Kwa hivyo wewe unamkosea Mungu kumkamata, sawa?
Nafuata sheria tu, ni kazi.
Aya, Marko 12 12 28 utasoma?
Sawa.
Wacha asome huyu.
Karibu, karibu Bwana Rutere.
Habari ya leo.
Salama sana afande.
Naitangwa ndugu Swanti, ndugu Ndugu Kalim. So, ndugu Kalim, ndugu Swanti. Natumia lugha moja. Duniani hii sisi tuna makosa mengi sana. Utapata watu ndio wanatumia ukweli. Ama angalia mimi naitangwa Isaac Kinyua Itere. Na onekana mpaka kwa ile sahihi hata nimetumwa tayari.
Kuna andiko kwanza tunasoma hapa.
Ngoja upatiwe ngiri moja.
Subiri kwanza.
Kidogo
Subiri kwanza, sikiliza andiko.
Wacha hapana,
kidogo
12:28.
hao wanaongea kitu ile anakuanga.
natoka.
Sawa kabisa.
Brother.
Na
Sikiza, sikiza.
Hapana, na Jacob njua wako.
mojawapo wa washahidi akifika,
Ngoja kidogo andiko liishe kwanza.
na mmojawapo wa washahidi akifika, waandishi
Waandishi.
Dini yangu ni hii.
akifika,
Dini yangu ni hii sasa.
Akafika.
akafika koma, akawasikia.
Aya, subiri, rudia tena. Na mmoja wapo waandishi akafika.
Mmojawapo wa waandishi akifika, akafika koma,
Akafika. Ehe. Ehe. Sikia.
akasikia. Na anani interrupt kidogo.
Sawa.
Sasa ndo mambo ya pombe hayo, ndo mambo ya pombe.
Mambo ya pombe haya kweli.
Haya.
Ongea naye.
Soma kabla hajarudi.
Jamani, kileo si nzuri.
Nisome. Wacha ama utasoma mwenyewe.
Soma bwana
Sikilizeni, sikizeni. Sikiliza. Mimi nisome haraka haraka.
Kama Mungu amemtuma huyu.
Marko 12:28. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Ni Bwana mmoja
Haya, inaendelea, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako
wote, kwa nguvu zako zote.
hapa, kwa moyo wako hapo juu juu kidogo.
Hapa imeandikwa kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ehe. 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 Ehe.
Imeishia hapo.
Mariko
Kwa hivyo akili ipo haipo?
iko
Kwa hivyo kumpenda Bwana Mungu wako unatumia akili zako zote, sawa?
ni kweli.
Mtu aliyekula miraa akili zake za kumpenda Mwenyezi Mungu zipo?
Kusema ukweli aziko, lakini mirana ni
Kwa hivyo swali lako limejibika. Swali lako limejibika.
umenijibu. Mariko
12:28.
12 sawa 28
28 28 28. Sasa nafikiri uko na swali eh?
sawa. Swali ya mwisho, niko na swali.
Ampe madam swali hapo.
Sawa, madam uulize swali kwanza.
Hataki kujibiwa.
Nina swali.
Weka mic vizuri uulize swali.
Okay. Swali langu ni kuhusu Quran. Kitambo hapo nilikuwa station ingine alafu nikakuja hapa. Kwa hiyo station tulikuwa na mwanamke Muislamu. Akikosewa tu na mtu anasema nikifungua Quran nitasoma sijui verse gani, kama ni kitu umenitendea itakuja kwako, sijui ama nimeibiwa kitu. Sasa ndio nikauliza kwani Quran iko na nguvu gani hiyo?
Quran na mingi sana.
Ati ukisomea mtu atafanyika kitu. Swali langu nauliza, tebu niambie kama iko na powerful ama iko na maneno yenye hatujui.
Imam, jibu hilo swali.
Quran ndio napaka watu. Hata nilikuwa nitafuta amekuja tena.
Endelea.
Ongea na mkubwa hapa bwana. Kidogo tu. Imamu ajibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza twashukuru Mwenyezi Mungu kujalia dada yetu akaweza kuliuliza swali kama hili kuhusu Uislamu kwamba Qur'ani je, ni powerful ama vipi? Kwanza Qur'ani, nafikiri kwanza tuende katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 2. Tuanzie hapo kwanza.
Inasema hiki ni kitabu leta. Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Niendelee.
Inatosha.
Kitabu ambacho hakina shaka, shasikia, ni uongofu kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ni ukiuliza ya kwamba ni powerful. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba ni powerful. Na si Qur'ani peke yake, bali yoyote ambayo kwamba ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndipo kweli udhihirike. Mara nyingi sana imani ya mwanadamu inategemea na kitabu kile ambacho kwamba amefanya nini? Amekiamini. Nafikiri juzi tu tuliwachagua labda magavana, kama rais bado tuliwachagua magavana. Kabla aanze kufanya kazi amechaguliwa, ndipo aaminike ya kwamba yeye anafanya kazi. Kwanza anashika nini? Kitabu, anafanya nini? Anaapa nacho. Tumeelewana? Kwa hivyo yeye kwa sababu ya ile imani yake ya kwamba mumeniibia mimi
Tasoma Quran.
nitasoma Qur'ani kitabu changu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu atanihukumia.
Okay.
Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Sheikh Ramadhan nafikiri labda anaweza ongezea hapo.
Majibu vizuri.
Umejibiwa vizuri sana. Kwa hivyo yeye anaposema atasoma ni yani anakushtakia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye tegemeo lake ni kwa Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana, nimefurahia.
Lau angesema nitaenda kwa mganga, angekuwa amekosea, kwa sababu kimbilio lake ni kwa Mwenyezi Mungu. Hata nyinyi si Biblia inasema kimbilio langu ni wapi? Kwa Mungu, ambako nguvu zangu hutoka huko. Kwa hivyo yeye anapokuja hapa, anaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu, anazungumza na Mwenyezi Mungu. Nasikia kuna swali lingine madamu anataka kuuliza.
Swali lingine ni hii, mnasema madrasa ni nini? Haswa tuseme kama ndugu yangu Jogo anataka kusilimu kuwa Muislamu, ataanza na madrasa ama ataanza vipi?
Naam, Sheikh Ramadhani nafikiri wacha tupeana tu ufafanuzi.
Imamu ndo mwalimu wa madrasa. Sasa angejibu kwanza madrasa ni nini, alafu na mimi nitaongezea nyongeza, kwa sababu wewe si unaamini Biblia, na mimi nitakuonyesha madrasa kwenye Biblia.
Naam, dada yetu kwa kuuliza si kwa ubaya. Neno madrasa ni kama vile unavyoona shule ambapo mtu anaenda kusoma akaweza akafahamu, kama mlivyoelezewa Qur'ani na Sheikh Ramadhani pale ambapo kwamba alikuwa tumeanza katika lile swali la kwamba mbona vitabu vingine vina translation kwa lugha nyingine, lakini ya Qur'ani bado iko imebaki vile vile. Katika Qur'ani haikubadilishwa, bali imebaki na katika asili yake ya lugha ya Muhammad, lugha ambayo kwamba ndio ilifanya nini, ilishuka nayo. Kwa hivyo sasa wakati ambapo anakuja pale anajifundisha namna ya kuswali, namna ya kutawadha, anajifundisha Uislamu. Sasa madrasa ni shule moja kwa moja ambayo mtu anajifunza nini? Uislamu. Lakini si lazima mtu kama yule awe anaenda madrasa kuenda kusoma kama shule, kama vile ambavyo unafanya nini? Unaelewa wewe ya kwamba hivyo, badala ako kazini atakuwa anakuja anasoma kwa masaa fulani, hata kama ni msikitini, kuwe kuna watu kuwe hakuna, atakuja atanipata, tutakaa chini, nitakuwa namueleza kutawadha. Unajua kutawadha? Yeah?
Sijui, labda niambie.
Dada yetu pia kutawadha hajui. Sawa sawa. Ajiweze kujua nini? Kutawadha. Ajue nikiingia msikitini. Unajua msikitini ni tofauti na kanisani. Kanisani labda utaingia, utaenda utakaa hivi, ni bishop pengine ama pastor atachukua Biblia, atafanya mpaka ataongea pale, ataongoza, atafika mahali funga macho, utafunga macho, utaombewa. Baada ya kuomba sadaka itakuwa kila kitu imekwisha. Lakini msikitini kila anayeingia anajua namna gani ataswali. Kuwe na mtu, kuwe hakuna mtu, yeye atajua ni vipi ambavyo kwamba mimi nitafanya ibada. Kwa hivyo madrasa ni namna ya kusoma ama ni mahali ambapo kwamba unasoma dini, namna ya kufanya ibada.
Sasa nikiendelea, umeelewa ama umelewa?
Nimeelewa mzuri sana. Ameongea vizuri bwana mama.
Asante. Sawa sawa. Kwa hivyo ni mambo na kufundisha. Madrasa ni shule, ndio masikia kuna darasa, darasani, madarasa. Kwa hivyo maneno haya ya Kiswahili yametokana na neno la Kiarabu madarasa. Kiswahili kimekopa tu. Kwa hivyo ni shule, kama vile nyinyi mko na Sunday school, lakini yenu ni Sunday tu, ama si Sabbath school, ama sijui watu wa Saturday, sijui. Sasa sikiliza vile Biblia inataka nyinyi msome. Ni Sunday peke yake ama ni kanisani peke yake ama ni wapi? Although hata Yesu mwenyewe hajaingia kanisani, madamu.
Mpatiwe
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati, that is Deuteronomy 6:4. Na maneno haya ni yale Yesu aliyokuja kuyafundisha.
ambayo tumeyasoma katika Marko 12:28. Inasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako. Unasikia, ni Biblia hiyo. Maneno haya ya kumpenda Mwenyezi Mungu mmoja tu, ambayo Waislamu tunasema la ilaha illa Allah.
Wafundishe watoto
Uwafundishe watoto wako. Kisha unaambiwa hivi, kwa bidii, sio kuwafundisha tu umelegea legea. Mzee alikuwa anasema kuregarega. Mzee Kibaki anasema na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Kibaki.
Kwa hivyo ukiwa katika nyumba yako, sisi huwa tunafanya, umeona wengine wanatembea na kitu kinaitwa tasbihi, mnasema kama rozari, sababu anahesabu. Uketipo katika nyumba yako unayanena maneno gani? Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tena unayasema yametoka moyoni mwako, kwa moyo wako wote, na nguvu yako ukiwa umeketi unaitumia kunena maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya, uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Unasikia? Ndio maana Muislamu anytime every time yeye anamtaja Mwenyezi Mungu, maneno yale kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na ndio maana utasikia akitoa ile akimsabihi Mwenyezi Mungu na kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anarudia anarudia mpaka analala bado anasema la ilaha illa Allah. Na hivyo ndivyo Biblia ilivyo inawaambia nyinyi muwe mkisema, isipokuwa baadaye mkaja mkaambiwa Mungu si mmoja, ni watatu katika mmoja, lakini hamkuuliza hapa, mkapokea wewe Mkatoliki, huyu kidogo ameona hapo hakuna form, amesema atasilimu. Lakini wewe bado unaamini kuna Mungu Mama, kuna Mungu Mwana, Mungu Baba, yeah?
God, the Holy Spirit, the Son, ziko mara tatu kusema ukweli. Hata ukipiga
Na kuna ya nne umesahau, lakini kwanza mnaitenga kidogo sababu ni mama Maria Mtakatifu, mama wa nani?
mama wa Yesu kusema ukweli.
Ile sala ya Maria mnasemaje?
Hail Mary, Mother of Hail Mary kidogo tu.
Mother of God.
Mary, Mother of God, pray for us sinners now.
Mama wa nani
Mother of God.
kwa Kiswahili?
Mama ama mzazi ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu wako ana mama
Unajua alipata ujauzito through the Holy Spirit.
nani?
Swali.
Alipata ujauzito through the Holy Spirit.
Ngoja tuachane na mimba. Kwa hivyo Mungu wako amezaliwa, ana mama.
Hapana. Hana.
Maria Mtakatifu, mama wa.
Nani? Wa Mungu.
Mama wa Mungu. Unajua? Lakini kuna swali ya mwisho.
Unaona imani ambayo una matatizo nayo, una mashaka nayo, hiyo si ya haki, si imani.
Hayo ni yani si imani. Si imani ile.
Bwana Ramadhan, nipatie kwa sauti niulize swali. Niko na swali ya mwisho kabla tu dismiss kidogo. Tume learn a lot of things from you and we appreciate.
Umenipata vizuri? Sasa mi nataka tumalizie hapa, lakini kama kuna swali lingine la baadaye itakuwa ni nje ya maiki. Najua mambo ni mengi, hatuwezi kurekodi kila kitu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe kwenye hii channel, fanya hima subscribe ili usije ukapitwa na uhondo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuonyeshe haki kwamba ni haki na atuwezeshe kuifuata, na tuonyeshe batili kwamba ni batili, atuwezeshe kuiepuka. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.